Media, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo kutoka Rock City. Ni zaidi ya kilomita 1000 na something mpaka kufika jijini Mwanza. Niko na Pasi Milioni. Pasi, kwanza pole na safari.
Waliote namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ametuwezesha tumeingia Mwanza salama salimini tarehe 16 nafikiri eh? Maana hadi tarehe ujue tangu tutoke Dar es Salaam Tukafika Singida, Singida tukaenda Arusha, Arusha tumeingia hapa.
Dar es Salaam mpaka leo.
Kwa kweli ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tumefika Arusha salama. Tumetoka Singida salama, tukaenda Arusha salama, tuko Mwanza salama usalimini. Kama unavyoniona niko na mpira pesa. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, safari ndefu, makilomita kadhaa kutoka usawa bahari. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, niko vizuri kama unavyoniona, asubuhi na mapema Jumatatu.
Rock City Jumatatu.
Jumatatu nimefarijika. Baadaye nitakuwa na kipindi changu kile cha Cheka na Pasi Milioni. Ukiingia Instagram ukiandika Pasi Milioni utakikuta.
Tuanzie hapa Pasi, ndugu zenu walikuwa na mchezo dhidi ya Azam FC, matajiri wa jiji la Dar es Salaam. Mara baada ya mchezo ule kutamatika, nyau nyau, lawama zimekuwa nyingi sana wakimtupia madongo mwamuzi.
Nishasema mimi menemene tekeli na pelese, zama zao tayari zishapotea watani. Watake hawajataka ndio hivyo. Na nilisema kocha wao sioni kama atafika Pasaka.
Kocha wao
Sioni kama atafika Pasaka. Tangu kwanza amekuja kocha wao sijui hata wanacheza hata mpira gani yani. Halieleweki hata mpira lao, si mpira gimbi, si mpira nini. Tofauti kabisa na mpira walikuwa wanacheza hapo nyuma. Mpira huu ni mbovu, hata ueleweki kabisa. Haeleweki namba 9 nani, namba 10 nani, namba 7 nani. Na hii imekuja kuchagiza sana sana kwenye sajili hizo walizozifanya kwenye dirisha dogo. Yaani ujue mchezo wa mpira ujue block kwa hadharani, lakini ukiangalia kwa wenzetu kwenye sajili hizi kidogo wamebugi step. Na ukiangalia kwetu sisi dirisha dogo unaona kabisa tumewin Na vitu ujue vinajionyesha.
Mmewini.
So kwa ujue mchezo wa mpira block kwa hadharani Uko hadharani na wajanja wa mpira unaona kabisa hapa wamebugi hapa, yaani vitu vinaonekana.
Naam.
Hii waamuzi wao tena na waamuzi tena tangu lini
Au watoto pa kujifichia Pasi.
Kitu ujue kinaonekana. Haya, kwa mfano unajua kwanza Azam wamenikera jana walichokifanya. Ile ilikuwa mechi wanaimaliza dakika 20 tu za kwanza.
Waliwashika.
Urafiki wao si imekuwa kwa vipi, ndio yale yaliyotokea mpaka wanafikia watani kwenda kulalamikia. Mwamuzi wanamlaumu kwa lipi?
Wanasema kuna ile penalti ya Dube alifunika.
Sasa wanalalamika penati. Watoe kwanza kibanzi kwenye jicho lao ndo kisha watoe boriti kwenye jicho la mwamuzi.
Kuna kibanzi ambacho kipo.
Bro, si tumecheza nao wale wametunyima goli letu. Clear goli. We penati ya ile kuna katika penati useme penati. Si tumecheza nao mechi zote unazotamba wametufunga penati, mi penati ilikuwa mingapi? Unaona kabisa clear penati. Bro, haya wameyataka wenyewe. Na hii yale yale mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Hii ndio kinachotokea.
Walivyomlea ndio sasa hivi jinsi alivyo.
Watalalamikia mwamuzi, watalalamikia kila mtu. Watamlalamikia kila mtu. Atakayewaambia ukweli watamlalamikia kutokana na timu yao jinsi inavyocheza sasa hivi pila gimbi. Watamlalamikia mwamuzi kama hivyo unavyosema. Wale tendenda watalalamikia mpaka bodi ya ligi, watalalamikia mpaka TFF. Bro, sisi Simba ni watu wa football. Miaka minne yote wao walichukua kombe, hujatukuta sisi Simba tumemlalamikia sijui bodi ya ligi wala TFF. Siko tunajipanga wenyewe.
Mnatulia tu.
Tumejipanga na tumejipata.
Mmejipanga?
Na tumejipata. Wakitia mguu, si tunatia miguu.
Wakitia mguu, mnaingia mazima.
Si tunatia miguu. Maji wataitamma mpaka kieleweke. Bro, Simba tuko very serious tofauti na wao wanavyotufikiria. Wametuonea sana. Lakini sisi maombi yetu yalikuwa kwa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Mungu kasikia kilio chetu.
Gepu linaanza kupungua kama mkishinda dhidi ya
Mdogo mdogo kama hatuondoki kumbe ndo tunaondoka. Hii Simba ya maziwa na asali, wenye macho, yani kipofu ndo anaona, kiziwi ndo anasikia, asiolewa ndo ataolewa.
Kwani Simba hii?
Aleta Simba, yani Simba hii la.
La sana.
Yani kapime kilo za mediali uone zinavyoongezeka haraka haraka.
Sasa hivi zinaongezeka.
Zinaongezeka.
Na ulisikia kauli ya Mheshimiwa Makonda?
Sijasikia anasema.
Alisema kwenye uwanja wetu kuna hizi timu mbili zinatuharibia sana, kuna kitu amekiweka kinaathiri nyasi pale.
Hii siwezi kuingilia. Kama yeye kaliona basi sheria ifate mkondo wake.
Kuna mtu alikamatwa pasi.
Kakamatwa. Kama mtu kikamatwa basi sheria inaifuata vile mkondo wake.
Alikamatwa usiku kuamkia game ya Azam.
Anafanya nini?
Sijui yuko na vyumba, sio alikuwa steward yule.
Sisi wenyewe tushatoa malalamiko, tuko Zanzibar. Chumba kile kimetobolewa. Ushahidi tena, ujue mimi bwana nawashukuru sana viongozi wangu. Waliukamata ule ushahidi mzuri. Wakaita wale Waturuki wanaosimamia ule uwanja. Haya matobo kweli ya kamera. Kamera zinakaa chini.
Walisema bana, waliambiwa watoe kwenye mashindano ya CHAN.
Wale Waturuki ushahidi ujue, mimi bwana nawapongeza sana viongozi. Wana data zote wanazo. Data zote zipo. Tunashangaa tunapigwa faini. Itakiwa wafuatilie hii tatizo liko hapa, liko hapa, ifanyike hivi, ifanyike hivi. Lakini sisi Simba watu wa football tunajua. Tunajua mpira wetu jinsi unavyochezwa. Tulichogundua sisi ni kutafuta wachezaji wenye quality.
Na sio mbambamba.
Bro, yule Libasse again nikikwambia mimi pesa anazolipwa wana Simba watu waamini macho yao.
Analipa bei gani?
Hela nyingi mno. Hela nyingi mno.
Ndio mchezaji anaolipwa ghali sana.
Sio yeye tu. Wote wakina Luemba wale unaona wale zile mashine zile zote zinalipwa hela ya maana. Na ndio maana anachoambia wana Simba, tujitahidi sana tusinunue jezi feki. Ukinunua jezi clear, Simba tunapata pasenti pale ambayo inatusaidia kuleta wachezaji wazuri kama wale. Bro, tuna vyuma, tuna yule anaitwa, kuna huyu beki wetu Ismail Tule.
Ismail Tule.
Ismail Tule. Huyu malizia bei.
Ismail Tule bei.
Bei. Kina Ottoman Bey wale.
Ndio huyu.
Kina Ottoman Bey, yani ukimwangalia tu mwenyewe unamuona juu kudele, kati kudele, chini kudele, iko vizuri.
Pamba kazi wanayo sasa.
Target yetu ni alama tatu. Target yetu alama tatu. Nia tunayo, uwezo tunao, sababu tunao. Na tunajua Pamba wana miezi mitatu wachezaji wao walikuwa hawajalipwa mishahara. Hilo tunalijua.
Pamba
Miezi mitatu hiyo nakuibia kodi hiyo.
nipe kodi hiyo.
Wana miezi karibu mitatu walikuwa hawajalipwa mishahara. Juzi wamepelekewa mishahara yote na marupurupu yote.
Wamemalizia.
Bro, sisi tunataka alama tatu. Mishahara atapewa, lakini mnyama anapotaka kufanya yake anafanya yake. Tena Mwanza Simba ndio wako wengi kuliko timu yoyote. Watatoka Ukerewe, watatoka maeneo yote jirani jirani haya, Musoma mpaka watakuja yani maeneo yote unajua wewe utakuja kuwaona hapa hiyo tarehe 19 hapa.
Wanavyojaza uwanja.
Kila mtu anataka aje amuone Libasse Gueye. Libasse Gueye mkoani kima cha chini, kiingilio kwanza kinaanza 10,000. Libasse Gueye huwezi ukamwona kwa 3,000 wala 5,000.
Hamna mzunguko wa 5,000.
Wapo kuna baadhi ya timu wapo wachezaji wao hata ukimwona kwa 3,000, 2,500 hata bure. Simba Sports hii? We.
Kwanzia 10,000.
Hii ya maziwa na asali, hii nyingine hii Simba yangu mimi. Iko vizuri, iko fine, iko moto.
Ila uwanja unakuwaga mgumu sana.
Hapana, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Ukiwa na quality player, wachezaji wenye uwezo wote, wenye ball balance, ball technical, ball brain, hiyo hata ikusumbui blaza. Ndio Simba.
Hapa zitapigwa pasi ngapi hapa?
Hapa mpaka game ikishaanza baadaye si ndo nakwambia leo imepigwa pasi hii hii.
Kwa makadirio kwa Simba sasa hivi, Simba ya asali.
Sasa hivi ikianza ukiona imekosa sasa sana pasi milioni 950 ndo hapo ndo pasi ndo zimekosekana.
Hamna hapo.
Hakuna, nimekuja kwa ndugu yangu Mlisho Transporter ndani ya Mwanza hiyo. Sina shida tena hapa. Hadi nimeingia Mwanza.
Shukrani sana.
Balozi wa Glati. Ukimbeba chizi lazima uchafuke.
Ukibeba chizi.
Ukibeba chizi lazima uchafuke.